Exodus chapter number 20, verse number 12. Exodus chapter number 20, verse number 12. Honor your father and mother, that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you. Exodus chapter number 20, verse number 12. Honor your father and mother, that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you. Now, the Bible says, honor your father and mother. Why? That your days may be long upon the land. Number one, the word honor means prize highly, to show respect, to glorify and exalt. The way you view your parents is the way the world views you. Nirudie, the way you view your parents is the way the world views you. The only time you are allowed to go your own way is when you are going God's way. Nirudie, the only time you are allowed to go your own way is when you are going God's way. Luke 2, verse number 49. And he said to them, why did you seek me? Did you not know that I must be about my father's business? Let me tell you the truth. The Bible says, honor your father and your mother. Whether mama yako ni mchawi na baba yako ni devil worshipper. Haikusema honor your father ambaye ameokoka. Inasema honor your father and your mother. Whether ameokoka ama hajaokoka, honor yeye. Honor your father and your mother. Bible ikisema honor your father and your mother, inamaanisha wa celebrate. Wa celebrate. Fika point ujiulize, number one, who are your parents spiritually? Uko hapa maana baba yako na mama yako, as much as ni mlevi, alikubali uishi. You owe it to them to salute them on a daily basis, despite who they are and what they've become, and tell them, Mom and Dad, I love you. Alafu unakuta boys, unaambia dem, I love you, my sweetheart. Yaani umeita dem yako jina zote, madhako wewe umuita madhe, hata una adabu. Madha alikubeba miezi 9 akakunyonyesha, hakukwambia kwenda hakuna matiti, alikupea. Alafu akakupeleka primary, secondary. Alafu umekuja ukachanuka, umekam kama umeka kalikit, unakuta kademu umekanoki, unamuita jina zote poa. Alafu madhako ukimkuta unamwambia, naje mdhamas. Alafu unataka kuniambia utakuwa na maisha marefu. Ndio maana life imechapa vile imechapa. Ndio maana umepata madem 7, maana hata hujui kutreat madhako poa. Madem nao unakama umenoki chali mpaka ukimwangalia hivi hautembeagi poa, wewe utembea ni kama unadunda. Na saa hiyo hata hujui kuambia budako, excuse me dad, I really really love you and celebrate you. Una ufala ingine mob mpaka una dedicate ya chali yako ama manzi yako ngoma, na madhako hujai hata muimbia hata lullaby, na alikuimbia ukiwa mtoi. Lala mtoto lala. Lakini wewe mpaka wa leo hakuna dedication upashaipatia madhako. Alafu unataka kuniambia ati kwa hii maisha utatoboa. Sio hii. Ye Mungu anasema honor your father and your mother and you will live a long life. What role do your parents play as mentors? Your first mentor is your parent. Your first mentor is your parent. Lazima kwanza ianzie home. Huyo ndo mentor wako number one. Sasa utaniambia, pasi, mamangu ama baba yangu ni mlevi. Very good, anakumenta vipoa sana. Unaona vile yeye ustaga hivi mpaka anaingia kwa mtaro, alafu anaingia home akinuka mkojo. Hiyo already ni, hiyo ni mentorship number one. Unataka kunuka mkojo, then kama hutaki kunuka mkojo usiwahi lewa. Amekumenta ama hajakumenta? A boy needs his father.
But a man needs his father more. A boy needs his father, but a man needs his father more. Na ndakwambiaje, ukiwa mtoi mdogo, budako alikuwa anakufundisha, okay, Juma boy si buy wa fair, tubuy wa doli. Na tukienda kucheza nje si kucheza bola, tucheze kalongo. Labda wale maboy mababi. Yaani kama wewe ni wa ghetto, kaa kule mimi nililelewa, mimi ni wa ghetto, mimi nililelewa Ocha by the way. Mbona mnaniangalia hivyo nikaa nimetokea Kileleshwa. Huko niliendaga nini tuition siku moja. So, maboy tukigrow, so come tunacheza ball, alafu msichana kunyorosha. Unarudi home, unalia, alafu budako anakuambia ni nini? Unamwambia nilichapa huko nje, anakuambia nani alikunyorosha hivyo? Huyo mtoto aliona. Alafu obvious budako hawezi enda kufight na boy mwenzako. Kile anafanya anakucover up ndio utulie. Amen. Alafu inafika point saa zile unakuwa mwanaume, demands zinaanza kuchange. Unakuja unakutana na dem, unamkatia, all of a sudden dem ameku heartbreak. Saa hizo ndo unagundua unahitaji budako more, because unaenda unamwambia dad, man, kunaendagaje ikifika hapa? Juu dem nimejaribu kumkatia ingi box. Sasa budako anakufunza vile alifanya na madhako. A boy needs his father, but a man needs his father even the more. Ukidhani ulimalizana na budako juu ndevu zilitoka, point of correction, saa hizi ndo unamhitaji zaidi, because yeye ndio anakushape into the maze of masculinity. Umeingia kwa ndoa one year, ukagundua, hey, kumbe mademu ukaa hivi kama hawana makeup, au unaanza kuona ni kama feelings zimeisha, unarudi kwa buda, ni aje? Sikujua hiyo kaa hivi bila makeup mazee. Na nikaa feelings zinaisha. Budako sana anakutuliza na kwambia, sasa love ni zaidi ya makeup. Yaani anakumeza, anakumenta, anakupeleka mpaka juu. Mtu aseme amen. Unahitaji budako. Pindukia mwenzako mwambie unahitaji budako bana.